Ufunuo 14 mstari wa 8. Roho Mtakatifu atanisaidia tu nikuelekeze vizuri. I want your eyes to be open. Angalia. Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Now you can see the system was there. Kwa hiyo system imeendelea mpaka sasa. Kuna mvinyo ambao wanapewa watu wanashindwa kufanya maamuzi sahihi. Kuna mvinyo wanapewa watu wanashindwa kwenda sawa kwenye kufanya uchaguzi wa mambo. Do you understand? God give me understanding. Now this is a system. This is a system ambayo inawalazimisha watu now. Inawalazimisha watu wa align with the falsehood. Remember, mtu yote ambaye akipewa mvinyo anaweza akafanya chochote. Lutu analala na watoto wake baada ya kupewa mvinyo. Wangapi wananielewa ninachoongea? So it is the system of darkness. That's why people need eyes. Kwa nini Mungu anasema kwenye siku za mwisho atakapomwaga roho wake atawapa vijana vision? Vision sio kukaa kufumba hivi macho kuanza kuona malaika wamepanda na kushuka. No. Vision ni uwezo wa kuona mambo, kujua nini kifanyike. Tutaangalia kwenye Daniel sura ya kwanza, moja ya kitu ambacho Daniel alikuwa nacho. Maandiko yanasema naye Daniel alikuwa na maono yote ya Mungu. Alikuwa na uwezo katika maono na ndoto. Alikuwa na uwezo katika ndoto na maono yote ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu yupo Babeli. Ili awe preserved, Daniel lazima awe na macho. Na ndio maana baada ya kumpokea Roho Mtakatifu, the best gift that God will give you, I said yesterday, is eyes. Why eyes? Kwa sababu kuna mifumo itakuja, kuna mvinyo utaletewa. Ule mvinyo kazi yake kufunga mdomo. Ule mvinyo kazi yake kufunga macho. Now, are you ready? You must learn how Babylonian system works even today. That's why you need revival as a church. Kwa sababu kanisa ndio chombo pekee ambacho kimebeba macho ya Mungu. Now, you need to communicate the mind of God. How can you communicate the mind of God if you don't have the eyes of God? Do you understand what I'm saying? Wangapi wananielewa ninachoongea? Sema Mungu nipe ufahamu. Sema Mungu nipe ufahamu. Ukiwa kijana ujue kwamba kuna burden imewekwa kwako ambayo ni kubwa kuliko mwenyewe. Achana na yale mambo ya kusema naenda kanisani. Na ndio maana tunao watu kwenye kizazi chetu wanajivunia dini. Listen to me, kwenye kipindi tulichonacho uhitaji kujivunia dini, unahitaji kujivunia Kristo aliye ndani yako. Unahitaji kujivunia kwamba nina ufahamu ambao popote nitakapoenda naweza kusurvive. Unajua mimi ni RC, mimi ni Pentecost, mimi ni TAG, mimi ni CAG, mimi ni nini, ni come on, mimi Lutheran. Inakusaidia nini after all? Inakusaidia nini? Na ndio maana burden kubwa kwenye kizazi chetu ni dini. Kwa sababu watu wanakataa maarifa kwa sababu ya dini. Imagine these stuffs are in the Bible. Haya mambo yote yapo kwenye Biblia, ila kwa sababu ya dini siwezi kusikiliza. Siwezi. Haya mambo siwezi. Haya, kaa na ujinga wako. Kunywa divai unyweshwe. Changanyikiwa, huna kazi, changanyikiwa. Maliza chuo kikuu nenda VETA, changanyikiwa. Ndio nakutana na vijana sasa wanaanza kubuya unga. Wanaanza kulamba unga. Wanaanza kufanya biashara ya madawa ya kulevya. Wanaanza kufanya biashara ya kujiuza. Why? Walikosa maarifa since then. Walikosa watu ambao watawaonesha njia. This is the way. Nimetumwa na Mungu kwako kuonyesha njia. I'm here to show you the way. Mimi ni sauti ya Mungu. I want to tell you, I'm the voice of God. Nimetumwa kwako ili nikuelekeze. This is the way. Kama mnataka niongee yale ya kukubembeleza kwamba nenda ukabarikiwe ukawe na hela, it is okay. Utakuwaje na hela hujui mifumo?
Do you understand what I'm saying? Maandiko yanasema, kisha malaika huyo akasema, umeanguka Babeli mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo. Kumbe hii ni system. Hii ni nini? Okay, let me show you another verse. Tuende kwenye kitabu cha Ufunuo 17 mstari wa 5. 17 mstari wa 5. Tuanzie mstari wa 4. 3, 4, 5. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kitu cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Now, these things are spiritual. Babylon sio tu mji, Babylon ni mystery. So you need to start. Maandiko yanasema kuna jina la siri limeandikwa. Hilo jina la siri ni lipi? Babeli mkuu. So there is a greatness that is hidden in these things. Kwa hiyo unapozungumzia Babeli kwenye Mwanzo 11 sio kitu cha kawaida. Unapozungumzia kwenye kitabu cha Yona mji wa Babeli, kwa sababu ninafundisha jana waliokuwepo jana, Ninawi ulikuwa ni mji mkuu wa Babeli in those days. Kwa hiyo ulikuwa ni moja ya greatest city kwa Babeli. Umeelewa? Ni kama leo uzungumzie Dar es Salaam. So ulikuwa ni mji ambao una mauaji, una vitu vya ajabu mle ndani. Ulikuwa ukitokea kwenye huo mji unapoingia, wanahistoria wanasema ule mji ulikuwa umetundikwa vichwa. Yaani kwamba ukiingia hapa wewe unachinjwa, ukileta ujinga unapigwa kichwa chini. Why? Walitumia hizo system kuwatisha watu. Now you understand. Once we are talking about Babylonian, we are talking about the system. Sio tu kwamba we are talking about the city. We are talking about the system that control the world even today. Kwa hiyo it demand watu ambao ni smart. Angalia kwenye kitabu kile cha hicho hicho cha Ufunuo pia. Ufunuo 18 mstari wa pili, kwanza na wa pili. Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote yamekunywa mvinyo wa ghadhabu yake ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Ndio pale unaona kuna watu wanapatana na baadhi ya watu. Kumbuka Babeli inatumia posho ili upatane nayo. So kuna watu wengi wanakunywa mvinyo. Oh God, give us understanding. Now you need your eyes to be open. This is the gospel. That's why you need eyes to see. Kabla ya kupokea pesa, ile pesa je, inakulewesha nini? Kitu gani unasahau ukipokea ile pesa? Oh God, give me understanding. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake, enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kama Danieli alivyojitenga. Now, Daniel knew the system. In the book of Revelation, anaturudisha tena. Anasema, don't drink his wine. So, anaturudisha kwenye mifumo ile ile iliyompa Danieli kushinda. Daniel rejected wine. Kwa nini? Kwa sababu kunywa kileo kunapofusha. Twende kwenye kitabu cha Mithali 31. Iya kabaroske brahandes. Now that's why you need Holy Ghost. Maandiko yanaposema msilewe kwa mvinyo bali mjazwe Roho, kwa sababu that is an alternative ya kuweza kuishi salama ukiwa Babylon. Lazima ujae Roho. Usilewe kwa mvinyo ambamo ndani yake kuna ufisadi, bali mjazwe Roho. Kwa nini ujazwe Roho? Kwa sababu if you be full of Holy Ghost, you never drunk with the wine. Okay, let us see. Maneno ya Mfalme Lemueli, mausia aliyofundishwa na mama yake. Ni nini mwanangu? Tena ni nini mwanangu tumbo langu, mwana wa tumbo langu? Tena ni nini mwana wa nadhiri zangu? Usiwape wanawake nguvu zako, wala moyo wako usiwape wale waharibu wafalme. Lemueli, kunywa mvinyo hakuwafai wafalme. Hakuwafai wafalme, wala haifai wakuu waseme kiwapi kileo. Wasije wakanywa na kuisahau sheria na kuipotosha hukumu ya mtu aliye taabuni. Now you can see kwa nini wafalme hawataki kunywa kileo. Watu ambao wameitiwa ukuu hawataki kunywa kileo. Anasema kileo kina tabia ya kufanya usahau. So Babylon inatumia kileo kama mfumo wa kuwasahaulisha watu sheria. So kuna posho inakuja, na ile posho inayokuja kazi yake, assignment, ni kusahaulisha watu. Maandiko yanasema kwenye mstari wa 5 pale Daniel sura ya kwanza mstari wa 5, mfalme akaagiza wapewe posho ya mfalme na divai. So it is Babylonian system kuhakikisha watu wanapewa divai. Kwa nini? Ili wasahau sheria. Mama yake Lemueli anamwambia Lemueli, sikiliza, kunywa kileo hakuwafai wafalme. Why? Kwa sababu after drinking it wanasahau sheria. So you will never have vision if you are drunk. Mlevi yoyote anatembea hivi. Hakuna mlevi anayetembea hivi. Mlevi yoyote anatembea hivi. Ukinywa divai hautembei hivi. You will never be bold. Hautakuwa jasiri. Maandiko yanasema wenye haki ni majasiri kama simba. Atembei ameinama, simba anatembea hivi. This is how lions walk. Ukikutana na pastors wote wameweka mikono mfukoni, kuna kileo kimepita. They don't have capacity to speak truth. Why? Kuna kileo kimepita. Do you understand what I'm saying? Do you understand what I'm saying? Watu wote likipita fungu, likipita fungu, likipita fungu. Mguu pande, mguu sawa, nyuma geuka. Now you understand. That's how Babylonian system does. Babylonian system inawalazimisha watu wapewe posho. Hawajafanya kazi, wanapewa posho. Waliosoma hawapewi. Kazi watu wananyimwa, lakini kuna pesa ambazo watu wangeweza kuajiriwa wakalipwa. Lakini hizo pesa zinapewa for entertainment purpose. Why? Tafuteni watu ambao ni well favored. Kwa wanatafuta watu wenye ushawishi, wanalipwa kwa sababu ya ushawishi wao. Posho. Na ile posho kazi yake ni nini? Kuwafunga macho, to blind their eyes. Wasione sheria, wasione upotoshaji wa sheria. Oh God, give us understanding. God, give us understanding. Nafikiri nimefundisha vitu ambavyo ni vya upole sana. Maros kebrahades kafredies. Nilikuwa nawaza haya mambo yatakuweje, yatawasilishaje Roho wa Bwana. Now you can see namna gani Babylon was operating. So we uliyeko hapa, you need to have the mind of God. And the mind of God is develop your capacity. Develop what? Your capacity. Have vision. Ona kitu fulani. If it is about business, make sure you have vision concerning it. Hakikisha unayaendea maono yako ya kibiashara. Usiyaweke mfukoni.
Kwa sababu hicho ndicho kitakachokupeleka kwenye mahali pa ushawishi. Hautatafutwa na yeyote kama una ushawishi. Now, kuna kitu kimoja cha msingi ambacho I want to read today, alafu tukaombe. Sijui kama tutaweza kumaliza, but I know kuna mahali Roho Mtakatifu atakuwa ametufikisha. Sema amen. Tungekuwa tunahitaji seminar kama ya 7 days, kwa sababu hapa bado sijaongelea chochote. I'm trying to talk about Babylonian system na namna gani inafanya kazi kwenye kizazi chetu cha mwisho, na kitu gani na kwa nini tunahitaji uamsho. Kwa sababu kama tukikosa uamsho, a lot of things will die. Amen. Moja ya kitu ambacho Musa alikipitia, alikosa nini? Uamsho. Miaka 40 toka alipokuwa Misri amekimbia. Maandiko yanasema Musa alikuwa mchunga kondoo. Do you understand? Akawa mchunga kondoo kwa miaka mingapi? 40. So for 40 years Moses amekaa wapi? Jangwani. Na amekaa jangwani kwa sababu ame lack vision. Let me show you something. Kwenye Kutoka 1:3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kwa nini Mungu anamtokea Musa? Anamtokea Musa ili a restore vision. Ili a restore vision. Basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe kuhani wa Midian. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Tutarudi kwenye Danieli kesho labda. Amen. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katika kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti akikuteketea. Angalia, malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katika kijiti. Akatazama. Akafanya nini? The sight was restored. Alikuwa na miaka 80, Mungu alimrudishia sight. Kitu kinachomfanya mtu awe hai kama kijana ni vision. Maandiko yanasemaje? Akatazama. You had vision ulipokuwa mtoto of becoming somebody. Yale maono yako wapi? I want to tell you, watu wenye maono duniani wengi ni watoto. Lakini kuna system ambayo inatumika hapa ku corrupt their vision. One of the system is Babylonian system. Tunaenda shuleni, tutakaa miaka 20. Tumemaliza pale, tunarudi nyumbani, akili hazisomi tena maono yetu. Wangapi wameshapoteza maono yao hapa? Let us be honest. Okay, tunaenda kukomaa. Unajua kuna wale wanaosema ukweli. Yaani kuna mtu anafikiri kwamba atakuwa weak akisema tayari I lost my vision, you know? Yale maono niliyokuwa nayo tangu nikiwa mtoto nimeyapoteza. Okay, inua tena mkono. If you have lost yale maono uliyokuwa nayo toka mtoto. Kuna kitu ambacho Mungu anaweza kufanya jioni. Inua. Inua. Nasema hivi makusudi. You know, Mungu anaona, sio mimi ninayeona. Mungu anaona. So I don't force you kwamba eti umepoteza. No, unajua kabisa ni my plan. Unajua kuna mwingine hata kozi unayosoma sio wenyewe ulitaka usome. Na unakomaa nayo sasa hivi kwa sababu umepewa boom. Sasa nafanyaje? Boom limekuwa allocated kule. Kwa hiyo nakomaa, unajua sasa nafanyaje? International relation. Ndio hapo unaingia tu Facebook unatafuta wa China. Unaona international relation yako iliko ishi. Wahindi. Inua mkono. Hallelujah. Hallelujah. Now, shusha. Maandiko yanasema hivi, baada ya encounter of fire, what happened? Maandiko yanasema Musa akatazama. Restoration iliyokuja pale ni vision. So the best restoration ambayo Mungu anaweza kaifanya kwenye maisha ya mtu ni vision.
Moses ambaye alikuwa na ndoto ya kuwa mtawala, ya kuwa mfalme, amekuwa mchunga mbuzi. Anachunga mbuzi tena wa mkwe wake, sio wa kwake. Yaani ameenda, yaani ni kama mimi nachunga mbuzi wa mzee Kabigumira, mkwe wako. So I'm very busy. Nachunga mbuzi wa nani? That was Moses. Ni shame, ni great shame. Yaani umeenda ukweni na unachunga. Mzee amekupokea, amekupa na mke wake. Umepoteza maono. Umekaa kwake. Kazi yako ni kuchunga mbuzi. For 40 years. Jamaa anachunga mbuzi wa nani? Come on. Vision alizokuwa nazo Musa ni kukomboa watu wake. Na alikimbia kwa sababu alitaka kumuua. Baada ya pale, bam, vision zimepotea for 40 years. Abigaili leo asubuhi akawa ananiuliza, eti baba, Musa kwa nini alikuwa na kigugumizi? Nikamwambia Abigaili, Musa alikaa na mbuzi na kondoo muda mrefu. Musa alikuwa ni fluent kwenye kuongea. Kumbuka Musa ndo alikuwa the best, alikuwa anapendwa palace. Unanielewa? Na zamani ili uweze kuwa na mtawala lazima ujifunze kuongea fluent. Apewi nafasi mtu mwenye kigugumizi. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Na Musa alikuwa anaongea vizuri. Maandiko yanasema Musa alikuwa na elimu yote ya Kimisri. Musa alikuwa ni kama ni the best. Musa alikuwa anaandaliwa kuwa mtawala. Wangapi wamenielewa? Musa ameondoka, amekimbia. Kazi aliyoenda kupewa ni kuchunga kondoo. Zamani ukipewa kuchunga kondoo, unaweza ukasafiri na kondoo mwaka mzima. Umenielewa? Yaani mwaka mzima unatafuta maeneo ya kuchunga. Now you understand. Kitu pekee unachoongea nayo. Niliwaelekeza siku moja. Musa aliyekuwa amekuwa prepared kwa a ruler. Ukikuta ndani yake kuna vision. Do you understand me? Vision ya kuwakomboa ndugu zake ilikuwepo mwaka wa kwanza. So akija kuongea lugha ya kawaida anaanza miaka wewe weka toka hapa kaka kisiwani ukae peke yako. Utajikuta tu Kiswahili hakimo, unaanza na ta. Kama ulikuwa unaongea unakaa na bata, utajikuta unaelewana lugha ya bata zaidi. Na ndio maana Mungu anapomtokea akamwambia utaenda na Haruni atakusaidia kufanya nini? Kuongea. Kwani wakati anaandaliwa kuwa mfalme alikuwa anaandaliwa mtu wa kumsaidia kuongea? No. Now you understand ali lose speech. Kuna watu ambao mme lose speech kwenye maisha yenu. Now hakuna kitu ambacho you are bold kwamba nakijua vizuri. Umetoka huko umesoma HGK. Umesoma huko umetoka PCM. Umetoka PCM na sasa hivi unasoma umetoka PCM alafu sasa hivi unasoma naita nini? Nini? Sociology. So imagine toka PCM hakuna coordination. Mind yako haina coordination. Umeelewa? Hii ni system. Umeelewa? I'm speaking this kwa sababu kama nikikusaidia wewe utawasaidia watoto wako wasipotee. Sio watoto wangu waende kusoma kitu hawakitaki eti kwa sababu sina hela. Come on, big no. Big no. Ni bora mtoto wangu akasome Uingereza, asome anachokitaka. That's why we must be rich. Mtoto unamkuta amekaa anasoma pale kwa sababu napokea mkopo 500,000 baada ya miezi miwili. Come on, miezi 500,000 miezi miwili ndio inanifanya nikae nisome kitu ambacho kwenye maisha hakifai chochote. Kuna wakati nikikaa nikikumbuka nilisoma nini? Naita Chichi nikumbushe. In history. Nilisoma Bachelor of Art in History. Nikikaa nikikumbuka hivi nacheka. It is serious. Now, angalia, mimi na marafiki wengine wamesoma hata I don't know where they are by the way. Lakini some of them once I see them Nasema Mungu awasaidie maisha, kwa sababu yanakamata videvu, yanakamata chochote. Naonea huruma. Na bahati mbaya wengi walikuwa hawajijui ni wakina nani. Naamini hivi. Eti baada ya hapo basi naenda kasome sijui tena course, sijui baada ya miaka miwili usome at least uwe mwalimu. So I just waste. Kwa nini msinipeleke basi nikasome nikawe mwalimu? Musa alikuwa na nini? Kigugumizi. Maono yaliyoko ndani ni kuongoza watu. Amekuwa miaka yote, miaka 40 anachunga nini? Nyie mmenielewa mpaka hapo? Kigugumizi kinatoka wapi? So kuna watu mna vigugumizi vya hatima zenu mpaka sasa hivi, yani unasema, yani nasoma tu, yani ni raha kwamba nalalia kitanda cha double decker chenye kunguni za chuo. Ni vile tu najitia moyo Bwana ndo namaliza. Yani kuna mwingine ni bora ukabadilishe kozi. Hoteli management zote zimeshajaa. Nyie mnaelewa ninachoongea? Naongea hivi, kuna watu mnachekesha. That's why you need a revival. This is what we call revival. Maandiko yanasema Musa akakutana na kijiti kinachowaka alafu akiteketei. Maandiko yanasema akageuka afanye nini? Atazame ayaone maono. Kwa nini kijiti kile kinawaka lakini hakiteketei? Ninamwombea mtu mmoja leo. Moto wa Mungu urudi ndani yako, urejeshe maono uliyopoteza. Nasema moto wa Mungu urudi ndani yako, urejeshe maono uliyopoteza katika jina la Yesu aliye hai. So you need the fire to restore your vision. Musa alipoona pap, maandiko yanasema akageuka ayaone maono. Vision zimerudi. I pray for somebody. Maono yako yarudi katika jina la Yesu. I don't care the course that you are studying right now, but I'm here to prophesy. Maono yako yanarudi katika jina la Yesu. Yanarudi katika jina la Yesu. Yanarudi katika jina la Yesu. Kuna umaana gani wa kukaa kusoma miaka mitatu minne ukamaliza ukaenda VETA? Kuna umaana gani? Kwa nini maono yako yasirudi ukajua ni nini natakiwa nisome? Kama ni VETA ni maono yako, nenda VETA. Acha chuo right now. Ka apply, nenda VETA. Hautakuwa umepoteza chochote. Kuna mtu mmoja nikamsikia anatoa testimony yake, anasema mimi nikaona like I need to go to VETA. Nika drop chuo nikaenda VETA. Na sasa hivi niko vizuri, maisha yangu yako vizuri. So if it is better, let us go VETA. Umeelewa ninachoongea? I don't discourage people to go to VETA. But kwa nini muende baada ya kumaliza chuo? That's my very big question. Kama unaweza kwenda ukiwa umemaliza kidato cha 4, kama unaweza kwenda ukiwa umemaliza kidato cha 6, kwa nini tusiapply huko? Tuachane na kwenda kwenye majengo meupe yale. Sasa sifa kubwa ulionao ni ipi? Umeondoka kijijini kwenu, naenda chuo, alafu baada ya hapo God restore my vision. Restore my vision. Restore my vision. You need the restoration of vision ili ujue ni wapi unatakiwa kwenda. Unakaa unakoma, unasoma kozi yenyewe hata uitaki. Unasoma tu kwa sababu yani unajisikia tu unajaza. Unajaza nini? Unakaa unafanya nini? Unajua hata Elia alipopoteza maono, maandiko yanasema akaanza kulia, akasema bora nife, akakaa chini akajilaza. Maandiko yanasema akajinyosha, akataka kufa. Maandiko yanasema malaika akamtokea akamwambia amka, kwa sababu Elia alianza kupoteza. Ule unywe, kwa sababu una safari ndefu. Kuna watu mlihitaji haya maneno ninayoongea ili maono yenu yarudi, kwa sababu mna safari ndefu. Miaka 40 Musa amepoteza vision. Amekaa. The only thing that he knew at that moment ni kushika fimbo na kuchapa mbuzi. That is the only thing. Let me ask you. Eti umemaliza chuo, baada ya kumaliza miaka 10 unajitolea. Unalipwa 30,000, 50,000, 200,000 mwisho wa mwezi. Kwa maisha yapi? Wakati wa kuna watu wanakaa pale.
Bungeni wanalipwa milioni something. Pale kuna watu wako mtaani wanajitolea. My God, what is this now? Come on, man. I want your eyes to be open. Kitu unachokifanya kinakufaidisha nini? After all. Baba, nisipoenda kusoma hii chuoni, baba atajisikia vibaya. So unasoma ili babako ajisikie vizuri. Nikwambie baada ya kumaliza chuo utajisikia wewe vibaya. Kwa sababu kumtaani hauoi mke kwa cheti chako. Na wao anaenda kulipa mali nyumbani kwenu. Maana hiki cheti ni cha nani, BA history. Hiki ni cha nini tena, wewe umesoma nini? DS. Watu wa development hapa sio wana develop where? Now you can see umesoma nini wewe? Biggest. I said dogo nakuonea huruma kama. Yaani sure nakuonea huruma. Let me be honest. Now we need the restoration of vision. We are tired of this life. Achana na haya mambo ya kusema nimekaa tu. God, I need to see where I'm going. I need to see what I'm supposed to do. I need to see. Miaka sasa hivi eti miaka yako yote utakaa miaka haya, shule ya msingi miaka mingapi? Sekondari 6. No, 6. Tukimaliza 6 jumla mingapi? 13, si ndio? Jumlisha 6, jumlisha 3. Sawa, 17. 17. Jumla 10 na ngapi? 18. Oh. Imagine litoto lina miaka 18 limekaa kwenye karatasi na kalamu. Umepewa fimbo, umepoteza usemi, hauna chochote. Na bado hapo kuna intern kwa wale miaka 4 mpaka 5. So kuna watu ambao na haya sawa, tuzame 20, minimum 20. Now I'm trying to say like this. Listen to me carefully. You need the restoration of vision. Sio tena swala la kwamba nimekaa tu. God, this is not enough. Sio kwamba namfurahisha mama au baba. This is not enough. So kuna watoto wanasoma ili amfurahishe baba. Akimaliza maisha yake ni mabaya. Kuna mtu anasoma ili baba yake anajisikia la mtoto wangu yuko chuo kikuu. But the truth ni kwamba chuoni hakuna kitu. Hakuna kitu. I'm telling you. Hakuna kitu. Ni bora serikali iseme hivi. Kwenye kozi fulani tunahitaji watu 200. Kozi hii 500. Kozi hii 600. Hao watu wakitoka hapo ni the best, ni cream, wanaingia. Nilimsikia Mama Tibaijuka, Professor Tibaijuka, ana address vitu very serious. Now we need people with mind. Kwa sababu at the end of the day we are creating a crisis. Hawa watu watakuwa very awakened. Akili zao wamesoma hawana kazi. Mwisho wa siku ndo wapinzani wakubwa. Kwa sababu maisha magumu, tumekaa darasani, tumeteseka, tumeanza kuvuta bangi, wengine wanabuya unga, wengine come on, rekoske brahando severius. That's why wewe umeokoka, you need vision, you need vision, my people. So unakutana na vijana, come on, they are smoking. Vitoto vidogo vibinti vina smoke. And you are looking at them. My God, help us. Help my generation. Yes, help my generation. Ni kama Musa amekaa, amepoteza maono. Now I need the restoration of my vision. Maandiko yanasema Musa akageuka. Unahitaji kugeuka. Unahitaji kufanya nini? Baba yako anafurahi tu umekuja chuo, lakini wewe ndio unayejua kwamba huendi kokote. Kuna watoto wangu wengine unakuta baba naenda kule nasoma narudia. Ile somo nasoma narudia, unaenda wapi? Yaani bora ukae nyumbani nao. Sasa unarudia unaenda wapi? That's the truth, unarudia unaenda wapi? Toka ulipomaliza unaenda wapi? Lamek. Now you can see you need the restoration of the vision.
Kwa sababu kama cheti hakikusaidia chochote kwenye maisha, now what do you need? You need vision. Unahitaji uwe na personal vision ambazo zita drive. Imagine comedians are better than you. Wameelewa vision zao. They are following their vision. Wanachekesha chekesha tu. Anakaa hapo anachekesha, anatumisha tumbo, anafanya. Yaani watu sasa hivi hata wembamba mimi naogopa hata nikitoa shati nasema come on. Now people wanakutana mwembamba, tumbo linagusa mgongo and they don't fear. Wanafanya maigizo, tunacheka, tuna like, tuna comment, tuna follow. Alafu wanakuwa ni influencer wetu. Ndio wale ambao wanaliongoza taifa. Ndio wale ambao wanajadili. Now imagine watu kwa jinsi hiyo ndio wanaokuwa invited. Come on. This brain here. Mungu, nipe nafasi sometimes. Come on. I want to become like Daniel. Najitengeneza akili yangu niwe kama Daniel. I know. The gates are open for me. The gates are open for me. The palace is open for me. Why? Mimi ni moja ya watu ambao wako demanded Ikulu. Serious. Hapa ndani watakaa wabunge. Watakaa mawaziri. Nyumba itakuwa ya president. Even if you don't know. Nasema hapa watakaa. They will sit. They will sit. They will sit. They will sit. This word shakers oh. This word shakers oh. Sio kwa ajili yako tu. That's why always I don't fear when people go. You know why? This is a place where mind of people will be revived. Yeah. This nation oh, inahitaji mtu kama mimi. I want you to understand, inahitaji mtu kama mimi. I don't know about you. Sema hili taifa linahitaji mtu kama mimi. Acheni wewe. Unaniona mimi najisemea na wewe unaniangalia. Jisemee na wewe. Wewe unajiona mimi najitamkia, wewe unakaa unanishangaa. Aha, utabaki hivyo hivyo. Mwenzako anajikomalia hapa ujue. Unajua unajisemea, najikomalia. Koma, sema mimi hapa. Sema mimi hapa. Acha changamka bwana, changamka wewe, changamka. Changamka wewe, acha ujinga. Changamka wewe, acha uzembe, acha uzembe. Maandiko yanasema Danieli akageuka yaone. Akageuka aone ni kitu gani alikuwa anaota siku zote. Kitu gani alikuwa anafikiri siku zote. I don't know about you. There is a dream that is in me, that is burning inside me concerning this nation, concerning the gospel of Jesus Christ. There is something that is burning in me. Siwezi nikakaa mpaka kitu kimetokea. I will never sit. I will never settle for less. Sasa wewe unakaa unajielewa, mimi na kanisa letu, mimi na kanisa letu. What are you doing? What are you doing? Natamani hapa awe mfanyabiashara mkubwa. Pale ni mtu fulani, entertainer mmoja mkubwa. Now you know. To become an entertainer is not a sin. It's not a sin. You can be an entertainer for God. So umeona kwenye mechi ya juzi. Waliposhinda, aliyekuwa marketed mechi nzima ni nani? Jesus. Now imagine it was football, but it was the greatest market for Jesus. Jesus mia mia. Sema Yesu mia mia. You can use your gift kumfanya Yesu kuwa mia. Taifa linahitaji watu kama wewe. Serikali inahitaji watu kama wewe. Wake up brother. Wake up sister. We are going somewhere. We are going somewhere. Acha kushangaa umetoka kijijini unarudi kijijini, unaenda kubadilisha nini kijijini? Wake up. Wake up, wake up, wake up. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? I'm speaking like this because natamani akili yako iamke. Iachane na zile akili za kufikiria tu kuna madaftari. Fikiria kuna maisha halisi. Waulizeni waliomaliza chuo, maisha yanaendeleaje? Muwe mnawauliza. Achana na hizi story mnazokutana nazo wamevaa suti, waulizage. Kutana na Ana pale, muulize Ana maisha miaka miwili imekuwaje? Ana anajitolea kila siku. Sasa mpaka anajitolea, basi jitolea hata kanisani. Anajitolea. Sasa anaitwa Ana, anajitolea. Huwezi kusema jitolea. Ana jitolea.
Anajitolea. God help us. Naongea like this, you are laughing, you people. But I want to tell you the truth. If you want to wake up, you will cry. Siku mtakapoamka, mtalia. Utakuja kugundua speech yako imepotea. Utakuja kugundua tena umekaa miaka mingi umetumikia utumwa. Miaka mingi, 40 years, 40 ametumikia. 40 years. Tusema oh, Bwana alikuwa anamwandaa, anamponda ponda moyo. Mungu anaga ujinga huo. Mungu apendi mambo ya kupoteza muda. Umenielewa? So for 40 years, kumbuka kwa miaka ile 40 aliyokaa kule, miaka 30 iliongezeka ya utumwa. Kwa sababu yeye ndo aliyekuwa ameandaliwa. Kwa hiyo kwa miaka ile 40 aliyokimbia, kulikuwa na bonus ya miaka 10 imeongezeka mbele. Wangapi ananielewa ninachoongea?